Kanubo. Nakupa hizi chips upeleke kwa yule mwanamke. Yule mwanamke ni mara ya tatu hivi unampelekea lakini urudi na hela. Sasa leo usiporudi na hela na kuhakikishia na kufukuza kazi.
Narudi na hela tajiri. Issue si hela.
Wewe
Narudi na hela kiongozi. Kwani si pale pale.
Pale pale peleka. Wewe hapo nakufukuza kazi wewe mbwa wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Tajiri ameniagiza nifate hela ya chips ambayo unaitaka wewe chips yai ili kusudi ndo nikuletee chips yako, kwa sababu kumekuwepo na utaratibu. Watu tukiwaletea chips mnasema eti hela tena hauna hadi baadaye. Hiyo baadaye pia hela hatupati. Sasa hivi ni usiku, wewe tunajua hatuwezi kupata hiyo hela tena, kuna atakayerudi.
Jamani, mbona kama huo utaratibu ni mgeni sana kwangu.
Ni tajiri. Mimi yeye ndo kaamua. Naomba basi hiyo hela. Nikufuatie chips chap chap.
Anyways, ni 3,000 eh?
Si chips yai. No.
Hebu subiri kwanza nimuulize kwanza. Subiri, ngoja, usikate simu.
Kuna mteja mwingine ambaye anahitaji tena nimpelekee? Boss.
Mbona mteja analalamika bado chips hujampelekea?
Hela umepata hujapata?
Umenipa ndio.
Sasa hebu achana na hao wateja wengine, maana wateja wengine wana mambo yao ya ajabu ajabu.
Mbona anasema chips kashaleta? Unasema? Wewe Kanubo, mteja ananiambia tu umemwambia kwamba akupe hela ndio mpelekee chips. Na chips yenyewe hajazipata mpaka sasa hivi.
Ni kweli. Lakini hela si nimekupa?
Ndio.
Chips nimekula, ulichokisema mimi nimekitimiza.
Kwamba
nimekula chips na hela nimekuletea.